Mtihani unapoendelea kote nchini, wanafunzi katika shule tano kaunti ya Baringo wameunganishwa ili kufanya mtihani huo katika shule moja, wakiwa wamelindwa na maafisa wa usalama kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa wezi wa mifugo. Ken Ruto anafuatilia taarifa hii na tunaungana naye moja kwa moja atujuze kwa kina zaidi. Ken, hebu tufahamishe, je, hali ya usalama katika eneo hili ambayo bila shaka imekuwa ya chini kabisa, mtihani unafanya namna gani?
Shukran sana Nick. Katika kaunti ya Baringo hali ya usalama kwa sasa imeanza kurejea na haijakuwa kama wakati ule uliopita ambapo wanafunzi waliweza kufanya mtihani katika hali mazingira yasiyokuwa ya kawaida. Na katika kwa mfano shule ya Chemorongion iliyo katika Baringo ya Kusini, shule tano imeunganishwa ili kufanya katika shule hiyo, kwa maana shule kama vile Kapindasum, Ngelecha na vile Chemorongion iliweza kubomolewa na wavamizi, hivyo basi kufanya kwamba wanafunzi hawawezi kufanya mtihani katika maeneo haya. Na kwa sasa tuko katika shule ya msingi ya AIC Visa Ocean hapa Kabarnet, ambapo wanafunzi ya shule hii ya darasa la 8 na vile vile gredi la 6 wameweza kumaliza, wanaendelea kufanya mtihani yao. Na kwa sasa tunaweza kuona wanafunzi wa gredi la 6, gredi la 6 oye! Hawa ni wanafunzi wa gredi la 6 wameweza kumaliza mtihani wao na kwa sasa wanaweza kurejea nyumbani. Ila tu kwa sasa ningependa kuongea na mwalimu mkuu wa shule hii kwani ni mara ya kwanza wanafunzi wa gredi la 6 wanafanya mtihani, na sijui pengine mwalimu, karibu kwenye NTV adhuhuri. Ni mara ya kwanza wanafunzi hawa kufanya mtihani ya gredi la 6, pengine walianzaje na kukoje kwa sasa? Teremka tu chini kidogo naweza kuangalia kamera zetu.
Asante sana mwanahabari. Hapa ni vile umesema ni AIC Visaoshwa ambayo iko Kabarnet Town. Kwa kweli kama vile umesema, hawa wenye wako nyuma yetu ni wanafunzi wa grade la 6 ambao ndio wamefanya mtihani wao wa kwanza wakati huu, na walimu wamejaribu kuwafanyia yale yote waliwafanyia na wako tayari kwa mitihani, ingawa hapa na pale unaona watoto wengine wanasema wanaumwa na kichwa, ambaye ni kawaida kwa sababu hawajawahi ona tena mtihani wa kitaifa kama ambao tumefanya wakati huu.
Ila mtihani uliweza kuendelea kwa njia nzuri.
Mtihani tulianza vizuri kama ulivyotarajiwa na tumeendelea vizuri, na hawa wa grade la 6 wameweza kumaliza mtihani wao wa siku ya leo.
Shukran sana mwalimu mkuu. Huyu ndio mwalimu mkuu wa shule hii ya AIC Visaosho akitupa taswira ya mara ya kwanza wanafunzi wa darasa la 6 kuweza kufanya mtihani wao kwa mara ya kwanza. Na vile vile tuliweza kuongea na kamishna wa kaunti ya Baringo na kutuelezea kwamba idadi ya wanafunzi 70 ambao waliweza kupachikwa mimba katika kaunti ya Baringo wataweza kufanya mtihani yao na pia watapatiwa ile hali mazingira ambayo itawawezesha kufanya masomo yao, mtihani wao. Na vile vile aliweza kudokeza kwamba hali ya usalama, hasa ameongeza maafisa wa usalama katika maeneo mbalimbali ambayo imeshuhudia ukosefu wa usalama katika kaunti. Hebu tumsikize tulipokuwa tukiongea naye hapo awali.
These schools in Baringo South, for example, we had schools which were closed, but there are some which have been closed and the centers have been moved to the neighboring schools. These include Kapindasum, Arabal, Rugus, Ngelecha, and Bosos Secondary, and Sinoni. These are mainly in Baringo South. That does not mean that the security is an issue now, but for the comfort of the students, because the parents were slowly returning back, so we say that we will maintain it as centers, merge centers for this year. But God willing, early next year, we expect that normalcy will return, and all the centers which were initially closed earlier, in 2023, they will be full examination centers.
Hiyo ni kauli yake ya County Commissioner wa kaunti ya Baringo, na tutaendelea kukuwajuza watazamaji wetu taarifa ya mtihani kadri yanavyojiri katika maeneo tofauti tofauti katika kaunti ya Baringo. Kwako Nick.